Hawa bora kuliko Simba. Umeelewa?
Tuvute kidogo.
Yaani hawa bora kuliko Simba blaza.
Kwa nini?
Si humu hatuna wachezaji wa kimataifa watu wa Njombe na tumefungwa 5-1. Simba wana wachezaji wa kimataifa, wana kila kitu, wamepigwa 5-1. Kwa hiyo sisi tuna nafuu, hatuna mchezaji wa kimataifa humu sisi.
Kwa nyinyi watu wa Njombe mnaona auheni.
Yaani leo tuna furaha. Yaani furaha mbaya mno. Bakome hajatufunga. Simba anawafunga. Al Ahly anawafunga nani? Bakome. Sisi hajatufunga. Sisi tumefungwa na Mzize mtoto wa nyumbani.
Kwa hiyo hawa level yao kama wale.
Yaani hawa ana level kubwa. Hawa ana level kubwa kuliko Simba. Mimi nikwambie ukweli, si watu wa Njombe. Hawa wana level kubwa kuliko Simba. Tumekaba, tumefanya kila kitu. Sema tu umakini ndio umetuponza. Tumeingia jana asubuhi na leo unaona mechi tunavyocheza.
Kama mlikuwepo wiki nzima.
Yaani hapa blaza, mimi nakwambia kama mwakani watatupa tena fursa kucheza na Yanga watu wa Njombe hapa, patachimbika. Tunawatoa. Tungejipanga tunawatoa blaza, ndulongela. Hapa mayuva hapa bakinile. Bakinile unofu.
Ukimaanisha?
Yaani wamecheza vizuri watoto wa kiume hawa.
Asante sana.
Asante.
Vipi?
Sawa, fresh kabisa.
Hadi vijana umewavalia msuli?
Ah, bwana, ndio kawaida yetu. Kwa kawaida yetu si ni burudani mwanzo mwisho. Si ni burudani, watu Yanga mwanzo mwisho. Chochote kwetu ni kikubwa.
Kwa hichi kilichotokea unakizungumziaje?
Ha! Yaani kwa hiyo sasa hapa tuko tunafanya mazoezi na yale mazoezi yetu yamefana na yameenda vizuri kupita maelezo. Yani kupita maelezo ni mazoezi yetu yameenda vizuri kabisa.
Sio kwamba mmeua mende kwa nyundo.
Tumeua mende kwa nyundo unavyoona wewe.
Watoto wadogo mmewapa dozi kubwa.
Sio dozi kubwa ya kawaida tumewapa. Yaani hata mgonjwa anapewa dozi, yani kuendana na uzito wake. Uzito wake kidogo imesaidia maana tumempa dozi hii. Yaani huyu tuliomfunga hapa na yule tuliomfunga tano kidogo uzito wao unaendana. Yaani 50-50.
Kwa hiyo ndio dozi yenu ya kila siku.
Ndio dozi yetu sisi. Hii dozi yetu.
Huyu bora.
Ni dozi yetu.
Blaza huyu hawa bora kuliko Simba.
Niambie kaka, kwa namna ambavyo uliona kabumbu, umesema watu wa Njombe mnasemaje hii?
Hii tulimgaya sida.
Maana yake
Yaani hata kama tumefungwa sisi bado tunajisikia vizuri tu.
uzuri unatoka wapi na mmepata kipigo?
Tumecheza na mtu mkubwa, hizi tano amepigwa miamba nchi hii. Wamepigwa miamba nchi hizi tano hizi. Sasa kama sisi tumejitahidi tumekula 4 kipindi cha pili tumekaza, afu kipa wetu kaingia namba 2, kafungwa goli moja. Sana mzidi Tanzania wani.
Ni kama auheni kwenu.
Sisi tunashukuru. Jambo la heri.
Ulihisi kwamba zingezidi hizi?
Kwa jinsi walivyoanza Yanga tulisi zinazidi. Tulisi.
Sasa umekula uzi wa Yanga lakini
Nyumbani si nyumbani. Nyumbani ni nyumbani.
hapo una machungu na furaha.
Kwa nyumbani nimeumia, ila kwa Yanga kidedea.
Kidedea. Unashangilia.
Sana.
Bwana, shukrani sana.
Sana.